Hey wapendwa, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Na kama mnavyojua chaneli hii inahusika na urembo asilia kuanzia nywele mpaka ngozi ya mwili mzima. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni, basi kitu cha kwanza kabisa naomba uweze kusubscribe ili uweze kupata video zetu zote ambazo tunatoa mara kwa mara. Na kama wewe mwenyeji, basi karibu tena, karibu sana, kwa sababu video hii ya leo imekuja na ujumbe mzuri, mafundisho mazuri ambayo maybe wewe au ndugu yako au rafiki yako alikuwa anatamani sana kuyajua, lakini hajapata sehemu pa kuweza kupata mwanga wa vitu kama hivyo. Kwa hiyo video hii ya leo itaenda kufungua kila kitu ambacho alikuwa anatamani kukijua na itamsaidia katika safari yake nzima kupata urembo asilia. Kwa hiyo karibuni sana. Okay, basi katika video yangu hii ya leo naenda kuongelea kuhusu kujichubua au kutumia zile bidhaa au lotion au cream ambazo zinasababisha ngozi yako iweze kuchubuka. Kwanza kabisa naomba niseme yafuatayo kabla sijaendelea kwenye topic yetu ya leo, kwamba watu wengi sana wanajichubua. I mean, kujichubua ni ile hali ya kufanya ngozi yako iweze kuwa nyeupe, si ndio? Unajibleach iweze kuwa nyeupe. Kuna product ambazo ni za nafuu na kuna product ambazo ni za gharama ambazo zinatumiwa na watu kama mastaa wale wakubwa wakubwa, matajiri, na kuna hizi zingine za bei rahisi. Zote zina madhara, japo madhara yanatofautiana. Hizi za bei rahisi zina madhara makubwa sana tofauti na zile ambazo wanatumia wale watu wengine. Lakini ukiona mtu anajichubua unamfahamu, si ndio? Usimcheke, usiseme hey, kwa nini anajichubua, usimshangae sana, sawa? Kwa sababu watu wanajichubua kutokana na sababu mbalimbali, ndio? Wanajichubua kwa sababu maybe za kisaikolojia. Unaona mwingine hapendi rangi yake, na hapendi kwa sababu watu wengi wanaiponda rangi yake, familia au kwenye ndoa. Hizo kesi ni nyingi sana. Kwa hiyo unakuta mtu anachukua maamuzi magumu, ngoja nijichubue tu niwe kama wanavyotaka. Kuna wengine wanajichubua kwa sababu ya kisaikolojia, vitu mbalimbali, lakini kuna wengine pia wanapenda tu kujichubua. Kwa hiyo unapoona mtu anajichubua usije ukamshangaa moja kwa moja, lakini maybe kama ni rafiki yako jaribu kuzungumza naye, atakwambia kwa nini afanya hivyo, na maybe utampa mwongozo, itamsaidia kuacha kujichubua na kupata ngozi yake ya asili na kutumia vitu vya kiasili kupata ngozi nzuri zaidi ambayo inavutia, inateleza, haina mabaka, haina madoa. Sawa? Kwa hiyo usije ukamcheka mtu anajichubua kwa sababu hujui ni sababu gani ambayo imemfanya yeye aanze kujichubua, na maybe hawezi kukwambia, kwa sababu swala la kujichubua sio rahisi sana mtu kukwambia kwamba nimeamua kujichubua. Sio rahisi. Utaona tu mabadiliko ya mwili, mwenyewe anakuwa hayupo comfortable na ngozi yake, lakini mwisho wa siku utaona tu madhara yanaanza kumtokea. Maybe anapata mabaka, anapata madoa sehemu mbalimbali za mwili. Hapo ndo utaanza kujua. Kwa hiyo usije ukamcheka mtu. Okay, na katika video yangu hii ya leo nimekuja kuongea na wale watu ambao upo tayari kuacha kujichubua au umeacha ukapata madhara fulani na unataka hayo madhara uyaache kwa kutumia njia za asili kabisa. Na hizo njia za asili ndio naenda kuziongelea leo. Na kama unajichubua lakini unataka kujichubua uweze kupata rangi yako ile ile ya asili ipendeze bila madhara yote ile, basi video hii itakufaa pia, kwa sababu kuna kitu kikubwa ambacho watu mnakosea. Unakuta mtu unatumia product za kujichubua, labda cream kali, unaanza kuchubuka, unapata mchubuko mwingi, unaanza kuwa mweupe mweupe sehemu zingine hivyo inakataa. Baadaye unakuja kuacha ghafla tu unaacha, unaanza kutumia vitu vya asili. Hapana, lazima matokeo mabaya sana yakupate. Unaona, unapoacha kujichubua kuna procedure, kuna hatua za kufuata ili uweze kupata ngozi nzuri, ngozi yako ya zamani iweze kurudi tena ikiwa na uzuri zaidi. Unaona, kujichubua ni kama mtu ambaye anatumia madawa ya kulevya. Unajua, unapotumia dawa za kulevya zile, mtu akiambiwa tu aache kutumia dawa za kulevya ataumwa sana, atapata madhara mengi. Ndio maana wanapelekwa kwenye vituo maalum ambavyo wanakuwa wanasaidiwa namna ya kuacha zile dawa za kulevya taratibu. Sio tu mtu unamwachia vu acha, hapana, unaweza kupoteza maisha ya mtu. Na kuchubua pia, ngozi imezoea kemikali mbaya, unaona, kemikali zile kali, unaona. Kwa hiyo unavyoacha tu vu, imagine ushaanza kupaka kemikali, unavyoacha tu ngozi inapata shida tena, yaani kuna kitu kinakosekana. Kwa hiyo ndio maana unashangaa ngozi inateketa, inakuwa yani haieleweki rangi, yani inaharibika totally kwa sababu umeacha ghafla. Kuna procedures, kuna namna ambazo inatakiwa ufate ili uweze kurudisha ngozi yako ile ya asili ikiwa na ubora wake. Kwa hiyo ili uweze kufahamu zaidi, endelea kunisikiliza. Okay, kwa yule ambaye yupo tayari kuacha kujichubua na kwa yule ambaye umeshaacha, umepata madhara makubwa, basi naombeni mchukue miezi miwili ya kufanya nini? Ya kurudisha ngozi yenu kwenye ngozi yenye afya nzuri au kwenye ngozi ya asili ambayo siku zote mmekuwa mnaitamani. Sawa?
Hiyo miezi miwili itakuweje? Mwezi wa kwanza tunaugawa kwenye makundi mawili. Wiki mbili za kwanza na wiki mbili za pili. Wiki mbili za kwanza, unaona unatakiwa ufuate ratiba ifuatayo. Kwa hiyo naanza na wiki mbili za kwanza. Kwa mfano umeangalia video leo, unaanza wiki mbili za kwanza labda kuanzia Jumatatu hii mpaka Jumatatu nyingine, wiki mbili zikamilike, si ndio? Okay. Sasa hizi wiki mbili za kwanza unatakiwa ufanye vitu vifuatavyo. Asubuhi unapoamka unatakiwa uoge kwa kutumia sabuni za kiasili kabisa, at least utumie black soap. Kama huna black soap basi tumia hata jamaa. Black soap ni nzuri kwa sababu inaenda kuua kemikali yote ambayo umetumia kwenye mwili wako. Unaona mwili umejaa, ngozi yako imejaa sumu za kutosha. Kwa hiyo inatakiwa zitolewe. Au kama hauna black soap tumia jamaa kabisa, hizo sabuni za jamaa za kufulia. Ogea, ukishamaliza kuoga sasa asubuhi paka cream ambayo unatumia. Cream yote ile ambayo unatumia kujichubua na maanisha, si ndio? Kwa hiyo asubuhi unapaka ile cream ambayo unajichubulia. Hizo ni wiki mbili za kwanza. Ukishapaka basi jioni sasa ukija kurudi jioni haupaki ile cream uliyokuwa unajichubulia. Jioni ukirudi kuna kitu, kuna nazi ambazo tunatumia kupikia vyakula. Ukivunja nazi kuna yale maji ya nazi ndio yanatumika sana kutibu madhara ya ngozi ambayo imechubuliwa. Unaona? Kwa hiyo yale maji ya nazi kama una friji basi yagandishe yawe barafu. Kwa hiyo jioni ukishatoka kazini na kwenye mizunguko yako ukirudi nyumbani, hakikisha kwanza umeoga vizuri na sabuni yako ya kawaida, si ndio? Baada ya hapo unachukua sasa hayo maji, I mean maji au ya barafu ya maji ya nazi, unaanza kujisugua sehemu ambazo zimeathirika zote, zote ambazo zimeathirika zote. Unajisugua vizuri sehemu ambazo zimeathirika zote mpaka unamaliza, unakaa na hayo maji kwa muda at least wa dakika 20, kisha unaosha tena maji ya kawaida. Baada ya hapo unapaka lotion asilia. Chagua mwenyewe lotion ambayo utaipenda. Na kushauri utumie shea butter kwa sababu itakuletea matokeo mazuri sana. Kama hutaki shea butter basi tumia lotion za asili kabisa za kawaida tu, kwa mfano Rinju, always nahitaji Rinju, Razak, yoyote ile. Kwa hiyo jioni unapaka lotion yako ya kawaida, unalala. Unaona eh? Okay, siku ya pili tena, hiyo ni wiki mbili za kwanza. Siku ya pili tena asubuhi unaoga na sabuni yako ya kawaida, unapaka lotion yako ile ya kuchubua. Jioni unakuja unapaka asali. Ukishaoga unapaka asali. Leo paka maji ya nazi. Kesho unapaka asali, unachanganya na vitamin E. Vidonge vya vitamin E vinapatikana maduka mbalimbali. Vidonge vya vitamin E ile maji yake unachanganya na asali. Kwa hiyo ukichukua labda asali vijiko viwili, unachukua na vidonge viwili vya vitamin E, unachanganya, kisha unapaka kwenye ngozi yako yote, sehemu zote ambazo unahisi zimeharibika sana, unajipaka asali na vitamin E, vitaenda kusaidia kuweza kutoa ile sumu mwilini. Na baada ya hapo unapaka lotion yako ya kawaida ambayo umechagua, kama ni shea butter au ni Rinju au Razak yoyote ile, unapaka. Baada ya hapo unalala. Kwa hiyo hivyo hivyo, kwa hiyo asubuhi unafanya kama kawaida, unaoga, unapaka lotion yako. Lakini usiku, leo ukipaka asali, kesho unapaka barafu ya maji ya nazi. Leo asali, kesho barafu ya maji ya nazi. Leo asali kwa muda wa wiki mbili. Tunafanya hivyo kwa sababu ukiacha tu kwa ghafla kutumia lotion yako ambayo unaitumia, utapata madhara makubwa. Ndio maana nimetolea mfano wa watu wa madawa ya kulevya. Ukiacha tu lazima utapata madhara makubwa sana. Kwa hiyo ndio maana hata unapopelekwa kwenye kufundishwa namna ya kuacha, kuna namna wanasaidiwa kuacha taratibu. Na hiyo hizi wiki za kwanza mbili unatakiwa uache taratibu, unatumia huku unaacha. Unaona eh? Kwa hiyo ndio maana asubuhi unatumia, jioni unaacha. Sasa baada ya kuona wiki mbili za kwanza, huo mlolongo ambao nimeutaja uende hivyo. Leo jioni maji ya nazi, kesho asali na vitamini E. Kesho maji ya nazi, kesho kutwa asali na vitamini E. Sawa eh? Na imani tumeelewana. Okay, basi baada ya kumaliza wiki zako mbili za kwanza ambazo unakuwa unafanya asubuhi kama nilivyoelekeza na jioni, hii ni wiki ya pili sasa, maana yake tunamalizia mwezi, wiki za pili za mwezi, si ndio? Wiki za pili za mwezi ni wiki ambazo unaenda kuacha kutumia cream ambayo inakuchubua kabisa, unaiacha. Hiyo wiki ya pili unaiacha kwa sababu tulikuwa tunatumia tu asubuhi, sasa hivi asubuhi hupaki tena. Unavyoamka asubuhi, hiyo ndio umeamka tu, si ndio? Unaoga. Ukishamaliza kuoga unachukua aloe vera jeli ya aloe vera, si ndio? Labda tuseme vijiko 4, si ndio? Unachukua maji ya nazi, haya maji ya nazi vijiko 2, unachanganya pamoja na jeli ya aloe vera. Unachukua vitamin E, vidonge vya vitamin E 2, unakamulia maji yake kwenye hiyo jeli ya aloe vera pamoja na maji ya nazi. Unachanganya vizuri, itatokea mchanganyiko mzuri ambao ukishamaliza kuoga saa ile asubuhi, Unajipaka vizuri mchanganyiko wako ule wa jeli ya aloe vera na tui la nazi, I mean maji ya nazi pamoja na vitamini E. Unajipaka vizuri sehemu zote ambazo zimeathirika, zote ambazo zimeathirika. Kisha kama unaweza kujipaka bafuni, jipake. Baada ya kuoga unajifuta, unajipaka. Ukishamaliza sasa hapo unakaa kama dakika 15 hivi, kisha unajimwagia maji sasa vizuri. Inasaidia kuondoa sumu zote ambazo zimeziliganda kwenye uso, kwenye ngozi yako. Sawa? Na muda huo unafanya hayo mambo, kisha unakunywa maji mengi sana. Tembea na maji, kunywa maji. Na kama unaweza kufanya mazoezi ya kutosha, itakuletea matokeo mazuri na ya haraka. Kwa hiyo asubuhi unakuwa unatumia hiyo. Ukishamaliza hapo unapaka lotion ya chaguo lako. Unachagua lotion gani ambayo umependa mwenyewe, na ushauri tumia shea butter au zile lotion za asili za kawaida ambazo hazichubui. Jioni unakuja, jioni tena unakuwa unatumia tena barafu ya maji ya nazi. Unaona? Unakuwa kama leo kutumia barafu ya maji ya nazi, basi kesho utatumia asali na vitamini E. Kama leo umetumia asali na vitamini E, basi kesho kutwa utatumia labda asali na unga wa inaitwaje? Unga wa mdalasini. Asali na unga mdalasini unapaka, unajipaka. Kwa hiyo jiwekee ratiba yako. Leo ukiamua kutumia asali na vitamini E, tumia asali na vitamini E. Baada ya hapo unakaa nayo, unapaka baadaye unaoga, unapaka mafuta. Kesho ukiamua kutumia labda aloe vera jelly na vitamini E, unatumia. Kesho kutwa maji ya nazi na labda na maji ya nazi labda na aloe vera jelly na vitamini E unatumia. Unaona? Kwa hiyo hivyo hivyo kila siku unatakiwa uwe unatumia hivyo, huku unaendelea kutumia maji ya nini? Maji ya nazi kama kawaida, na huku unaendelea kunywa maji ya kutosha. Maji ni rafiki mzuri sana wa kurudisha ngozi yako vizuri. Yanaondoa sumu zote mwilini. Kwa hiyo hakikisha unakunywa maji ya kutosha. Hakikisha usoni jioni unaporudi nyumbani, labda jioni umekaa, unakatakata matango kidogo kidogo, unajibandikia bandikia usoni, unaona sehemu mbalimbali za mwili, kwa sababu matango yale ambayo umejibandikia usoni yanaenda kuondoa sumu ambazo zimegandiana kwenye ngozi zako. Kama ni usoni, unajibandika usoni vizuri, kisha unasubiri, sawa? Mpaka hapo matokeo utayapata mazuri sana na utayafurahia. Okay, kwa hiyo mpaka hapo na imani utakuwa umeona sasa kwamba mwezi huo wa kwanza ambao umegawanyika kwenye makundi mawili, wiki mbili za kwanza na wiki mbili za pili, tumefanya kwa ajili ya kuacha krimu yetu bila madhara. Ndio maana tulikuwa tunaacha huku tunatumia vitu vya asili vya kufanya ngozi isiweze kupokea madhara makubwa ya kuacha hiyo cream. Ndio maana tunapaka vitu kama hivyo ambavyo nimeelezea hapo nyuma. Kwa hiyo mwezi wa kwanza unakuwa umefanya nini? Umeisha. Sasa tunaingia mwezi wa pili. Mwezi wa pili ni mwezi wa kwenda kuondoa madhara yote ambayo yametokana na cream ambayo ulikuwa unaitumia, si ndio? Madhara yote yale ambayo yametokana na cream ambayo ulikuwa unaitumia. Na mwezi wa pili inabidi uwe na vitu vifuatavyo. Unatakiwa ununue ile lotion ya sunscreen. Sunscreen inauzwa kwenye maduka ya vipodozi. Ni lotion ambayo inaenda kusaidia ngozi yako isiweze kupigwa na miale ya jua. Unaona, kwa mtu ambaye amejichubua ngozi yake huwa inakuwa ni laini sana. Anapigwa miale ya jua inazidi kuwa nyekundu, anazidi kubabuka. Japo zile asali na maji ya nazi zitakusaidia kidogo kupunguza hayo madhara, lakini huu mwezi sasa inabidi upate hiyo lotion ya sunscreen. Sunscreen itaenda kusaidia kupunguza miale ya jua isikupige direct kwenye ngozi yako. Kwa hiyo asubuhi na unatakiwa upate hiyo sunscreen, unatakiwa upate na rose water. Rose water. Sawa? Kwa hiyo kama kawaida asubuhi ukishaamka unaoga, ukishamaliza kuoga unapaka ule mchanganyiko kama nimeongea kule nyuma, kama leo kupaka asali na vitamin E, kesho nini unapaka kama kawaida, kisha baadaye unaoga tena. Ukishamaliza kuoga, baada ya hapo sasa unapaka lotion yako ambayo umechagua, si lotion gani mwenyewe ambayo unatumia, either shea butter au lotion yoyote ile. Baada ya hapo unachukua sunscreen kidogo unapaka sehemu ambazo ni za wazi za mwili. Usipake mwili mzima kwa sababu tunazuia tu ile miale ya jua ambao sehemu ambazo zinapigwa miale ya jua. Kwa hiyo sana sana ni usoni, labda mikononi, na miguuni. Sehemu ambazo zinapigwa na miale ya jua kwa sana. Kwa hiyo unapaka ile sunscreen lotion yako, unaipaka vizuri. Sunscreen inazuia jua, ni screen ya jua, ni jua halikupigi na kwa hiyo iko pale. Kwa hiyo unajipaka mikononi, unajipaka usoni vizuri, miguuni vizuri. Baada ya hapo unaenda zako. Kwa hiyo jua haitakupiga na hautopata yale madhara ya jua ambayo yanasababisha ngozi yako iharibike maradufu. Sawa? Jioni ukirudi unafanya hiyo zoezi, lakini usitumie sunscreen kwa sababu jioni hauendi kwenye jua. Sawa? Jioni ni muda wa kulala. Kwa hiyo jioni ukirudi tena Utaoga, utapaka tena vile virutubisho ambavyo tunavitumia kama kawaida, labda ni asali, vitamini E na unga wa mdalasini, unachanganya unapaka. Ukishamaliza kupaka vile unanawa. Ukishanawa sasa, ukishamaliza kunawa, unachukua rose water, unachukua pamba pamoja na rose water, unachukua maji ya rose water, unaweka kwenye ile pamba, kisha unaanza kuji massage sehemu mbalimbali za mwili, kwenye mikono, unajimassage vizuri, unaona? Baada ya hapo unakaa nayo kwa muda wa dakika 15 hiyo rose water yako. Baada ya hapo unaoga, kisha unapaka lotion ambayo unaitumia. Na mimi nimewapendekeza kwamba mtumie nini? Shea butter, kwa sababu ni nzuri na ina virutubisho vyote ambavyo vinaenda kurudisha afya ya ngozi yako kama ilivyokuwa zamani. Sawa eh? Huo ni mwezi wa pili na ni wiki mbili za kwanza. Yaani mpaka hapo utaanza kujikubali ngozi yako. Hautaona madhara makubwa ambayo ulikuwa unategemea kama watu wengine ambao wanaacha tu kujichubua, wanapata madhara makubwa sana. Kwa hiyo wewe hautaona madhara haya ambayo watu wengine wanapata kwa wingi, sawa eh? Okay, basi wiki za mwisho, wiki mbili za mwisho zile, ngozi yako inaanza kuzoea sasa. Ishazoea, lakini ile zoezi ya kujipaka asali, sijui vitamini E, yani ule mchanganyiko ambao unajipangia mwenyewe ratiba, leo unajipaka nini, kesho nini, kesho nini, usiviache mpaka ngozi itakapokuwa nzuri kabisa, sawa eh? Kwa hiyo hizi wiki mbili za mwisho za mwezi wa pili wa mwisho, kinachotakiwa sasa, unatakiwa utumie viazi mviringo. Viazi mviringo hivi viazi mbatata wengine mnaita, wengine viazi Ulaya, vyovyote vile. Unachukua viazi mviringo, unavimenya, kisha unaviweka kwenye blender, unachukua maji ya mchele, loweka mchele labda hata masaa mawili, upate maji mazito mazito meupe machafu machafu yale ya mwanzo kabisa ndio yenyewe ya virutubisho vyote. Kwa hiyo unaloweka mchele, unachukua yale maji, labda tuseme umechukua viazi viwili, viazi mviringo, unachukua na mchele, maji ya mchele ambayo ukisaga ile juisi haitakuwa nyepesi, itakuwa nzito kama uji. Kwa hiyo kadiria mwenyewe maji ambayo yatafanya ile juisi iwe nzito kama uji, uji uji kabisa. Baada ya hapo sasa, hiyo ni ya kila siku sawa. Baada ya hapo unachukua asali vijiko vitatu, unachukua vidonge vya vitamini E vitatu unamimina. Baada ya hapo na maji ya nazi kidogo unachanganya, unachanganya, unapaka kwa pamoja, kwa sababu hicho kitunguu, I mean kiazi mviringo kinaenda kufanya ngozi yako iweze kuwa sawa yote, unaona eh? Na huo maji ya mchele yanafanya ngozi yako iweze kuwa sawa pote, yani haitajulikana kwamba hapa paliharibika, hapa hapaharibika, hapana. Ngozi yako yote itakuwa ni sawa. Na baada ya hapo ukishapaka, kama ni jioni utapaka rose water, kisha utaoga, utapaka lotion yako. Kama ni asubuhi utapaka sunscreen, utaenda kwenye mishemishe zako, jua halitokuumiza. Kwa hiyo ni hivyo tu. Baada ya hiyo miezi miwili ya kwanza, ngozi yako haitakuwa ngozi kama za watu wengine ambao wanaacha kujichubua wanapata matokeo mabaya sana. Sawa eh? Utapata matokeo mazuri, ngozi yako itakuwa nzuri, na zoezi hilo liendelee mpaka pale utakapoona umekuwa sawa. Urembo asilia ni mzuri sana. Na siku hizi ngozi nyeusi ni ngozi ambazo ni nzuri kimataifa. Unaona eh? Yaani ni ngozi ambayo inapendwa. Yaani ukiona ngozi nyeusi la sana yani. Yaani ni nzuri mno kiukweli. Kwa hiyo tupende urembo wetu, tujipende jinsi tulivyo. Rangi yako hiyo hiyo, tumia mbinu za kiasili kuijali, utapata karangi kazuri ya kiasili ambako utajivunia mwenyewe siku zote. Okay, kwa hiyo basi mpaka hapo nimefika mwisho wa video hii. Na imani video hii utakuwa umependa, na imani utakuwa umefurahia. Hata kama sio wewe ambao umejichubua na maanisha, basi kuna mwingine atakao amejichubua ambao unamfahamu, labda ni rafiki yako au ndugu yako, na amepata madhara makubwa sana. Unaona? Amepata weusi sehemu mbalimbali, basi mshauri aweze kutumia hii njia, aweze kutumia hii ratiba ili aweze kuondoa kwanza sumu, kisha aje kusawazisha ngozi yake vizuri, na itamsaidia na ataifurahia ngozi yake. Na pia mwambie kama kuna mtu ambaye anajichubua na unajua anatamani kuacha ila hawezi, basi unaweza kumshauri atumie hii video ili aweze kuacha na asipate madhara makubwa ambayo alikuwa anayategemea. Sawa eh? Nawapenda sana, tujitahidi kupenda urembo asilia, kwani ndo kila kitu. Urembo wa asilia hauna mawazo, hauna stress, hauna complication mbalimbali. Kwa hiyo unapopenda ngozi yako, na mimi sasa hivi nitakuwa natengeneza video nzuri ambazo zitawafanya mpende ngozi zenu, muweze kuhudumia ngozi zenu kiasili na muweze kupata muonekano mzuri. Kwa hiyo guys, nawapenda sana, nawatakia siku njema. Msahau ku like, msahau ku share, msahau ku subscribe pia ili channel yangu iweze kukua sana sana sana. Kwa hiyo nawapenda sana, bye. Mpaka siku nyingine.